Kwa nini kila unaponiwekea chakula unavaa mtandio mwekundu?
Sio kitu. Napenda tu kuvaa.
Mke wangu huvaa mtandio mwekundu kila anaponipakulia chakula, sehemu ya pili. Wakati mke wangu aliponiona nakula, alikimbia nje akiwa ameshika ule ushumi mwekundu mikononi mwake. Nilimfuata kimya kimya na kusimama mlangoni nikisikiliza. Kutokea nje, nilisikia minongono, sauti yake ilikuwa ya chini na ya tahadhari. Sikuweza kuelewa maneno yake vizuri, ila tu jina langu likitajwa kwa upole zaidi ya mara moja. Kisha kila kitu kikanyamaza, kama vile hayupo tena hapo. Nilisubiri, sekunde kadhaa zikapita, kisha ukimya mwingine. Polepole nikafungua mlango. Nilipopiga hatua nje, alikuwa tayari anageuka kurudi ndani, uso wake ukiwa mtulivu, kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. "O mpenzi," alisema huku akitabasamu, "huli chakula?" Nilimkodolea macho. "Kwa nini ulikimbia huku nje?" Alicheka kidogo. "Nilihitaji tu hewa safi." "Hewa safi?" Niliuliza kwa wasiwasi. Aliinamisha kichwa chake kidogo. "Unanitilia shaka?" Kabla sijaweza kujibu, jirani mmoja aliyekuwa akipita alisimama ghafla. Alitutazama mimi na mke wangu kwa kuchanganyikiwa. "Umerudi saa ngapi?" Alimuuliza mke wangu. "Wewe si nimekuona sasa hivi ukitembea karibu na makaburi?" Tumbo lilinikaka. "Hiyo haiwezekani," nilisema haraka. "Alikuwa hapa." Mke wangu hakusema kitu, aliangalia pembeni. Yule jirani alicheka kwa wasiwasi. Atakuwa ni mtu anayefanana naye. Kisha akaendelea na safari yake. Mke wangu bado hakuzungumza. Tulipoingia ndani, ghafla akachangamka tena, akicheka, akinitania na kunishika mkono kama kawaida yake. Ule mvutano ulitoweka haraka sana, kiasi kwamba ilionekana kama ndoto. Nilipoketi ili kuendelea kula, alinizuia. "Subiri," alisema kwa upole. Alisogea karibu, akitabasamu na kunifuta uso wangu kwa ule mtandio mwekundu. "Uso wako una mafuta," alisema kwa sauti laini. Nilitabasamu na kumshukuru bila kuwaza chochote kibaya wakati huo. Aliupeleka ule mtandio chumbani na hakutoka mpaka nilipomaliza kula. Usiku ule nililala macho nikikumbuka kila tukio kichwani mwangu, jinsi alivyokimbia nje, jinsi alivyokwepa macho yangu na ule mtandio mwekundu. Kwa nini alihitaji kuutumia kwangu? Hadi asubuhi, majibu yalikuwa bado hayajapatikana. Wakati anaufunga tena mtandio ule kabla ya kunipakulia kifungua kinywa, niliamua kuuliza, "Mpenzi, kwa nini kila mara lazima uvae mtandio huo kabla sijala?" Aliganda kwa sekunde moja, kisha akatabasamu. "Unawaza sana," alisema kwa wepesi. "Si kitu, ni kitu tu ambacho napenda kukifanya." Na hapo hapo.